Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana Grateful for. See God that wake us up.
Akatukusanya tena. Ni muda wa kuangalia kwamba ndani yetu kuna wageni mara yao wa kwanza kushiriki pamoja nasi. Basi kanisa nzima tupepee, haleluya. Tumshukuru Mungu kwa wema wake.
Amen. For His mercy.
Basi tunaendelea na kipindi cha nyimbo.
Continue with our part, next step of songs, praise and worship.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simame kanisa kumwimbia Mungu. Let's stand up so we can sing for our Lord.
Kiongozi anahitaji msaada wako, tafsiri anahitaji msaada wako katika jina la Yesu.
Hatuna kukulinganisha na wewe, hatuwezi tukakutofautisha na kitu chochote.
Kanisa twahitaji kukuona, kanisa twahitaji kukuona, kanisa twahitaji kukuona Jehova.
Bwana, uko peke yako Mesia. Katika kitabu cha Isaya 66 unasema mbingu ni kiti chako Bwana na dunia ni mahali unapotilia miguu.
Asante Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu, Mungu ishie pamoja, shuka Baba pamoja nasi.
Sasa tufanye nini? Tukujengee wapi ajili upumzike?
Asante Yesu, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Baba, unasema unaikala ndani ya mioyo ambayo inayoomboleza, unaikala ndani ya mioyo ambayo inakutafuta kwa bidii. Baba, tunakushukuru, tunasema asante, nayo ni baraka Bwana.
Oh Yesu, uko mwema, unatupenda, unatujali.
Hakuna baraka kama kukutanana na wewe, hakuna baraka nzuri Mesia kama kukutanana na wewe Mungu.
Tunaenda kupinga kila mamlaka yote isiyotokana na mapenzi yako Baba. Tunaenda kupinga, tunaenda kukemea kila mipango yote isiyotokana na mapenzi yako kwa jina la Yesu.
Baba, sisi ni waheri, sisi ni waheri, sisi ni waheri wa kupata nafasi hata ya kukuchezea.
Acha kila aliyekanyaga na mguu wake mahali hapa kwenye hekalu lako apokee nguvu mpya, apokee, pokea nguvu mpya toka mbingu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, sisi ni wewe, umetuokoa na majanga, umetuokoa na vita nyingi, umetutoa katika mikono ya ule ibilisi, umetuokoa katika mitego ya ule mkosefu.
Oh, asante. Tunainua mikono, tunasema tunastahili
Baba, tunasema asante. Mahitaji la kanisa unazijua Bwana, mahitaji la kanisa unazijua Yesu.
Asante.
Kabla hatuja kuzitaja Bwana, tayari umezijua.
Haleluya.
Acha mapenzi yako yafanyike Yesu, acha mapenzi yako yatimilike. Baba, tulikuja mitungi mitupu, Bwana, tunaomba kila mmoja aondoke mahali hapa akijaza uwepo wako, akijaa amani yako.
Jina la Yesu. Asante Yesu. Asante. Aliyekuja mgonjwa, acha mponye, acha mponye, acha Baba malaika wa muujiza ashuke kugusa kila mmoja.
Waliokuwa ni wagonjwa Bwana, acha watoke amepokea uponyaji. Waliokuwa mioyo midhaifu, tunapokea amani kwa jina la Yesu Kristo.
Mikosi na balaa waondokee watakatifu wako kwa jina la Yesu.
Waliokuwa wana amani ndani ya roho zao, acha amani ishuke anapofika hapa, kila kitu neema na baraka zako zituonekanie.
Pasiwe hata mmoja wa kujuta, pasiwe hata mmoja wa kujuta, pasiwe hata mmoja wa kujuta. Asante Yesu. Waliokuja ni wagonjwa, watoto wadhaifu, wapokee uwezo wako, wapokee nguvu zako.
Bwana, tupiganie. Ona nchi zetu zinajaa makelele, nchi zetu zinajaa vita, watu wanakufa, damu inamwagika.
Asante Yesu. Yesu, tunakuja mbele zako, pokea mahitaji yako watu wako.
Bwana, tunaomba uwalinde wale ambao hawahusiki.
Oh, asante Yesu, asante Mfalme, asante Mtakatifu, asante Mwokozi.
Baba, wafela wamekuwa wengi, wajane wamekuwa wengi. Oh Yesu, tunakusihi, tunakuomba Bwana, leta amani ndani ya nchi zetu, leta amani ndani ya nchi hii pia Bwana, leta amani ndani ya nchi hii Bwana. Mabadiliko ni mengi Yesu Baba, mabadiliko yanabadilika kila kuchapo.
Fire, fire,
Baba, yeye ni mwanadamu tu, wewe haujasema kitu, wewe haujasema lolote. Wanadamu wanaposimama na kusema, wewe Bwana unanyamaza. Wanaposimama kupigana, wewe Bwana unasimama, unatulia ukituangalia. Ila Masia, tunakusihi, usingelinyamaza Bwana, usingelinyamaza ajili ya nchi zetu, usingelinyamaza ajili ya nchi hizi, usingelinyamaza ajili ya amani ya manyumba zetu, usingelinyamaza ajili ya upendo wa mioyo yetu. Bwana, tuumbie roho mpya, tuumbie roho ya amani, tuumbie roho ya upendo, tuumbie roho ya kujali wengine, utupatie roho ya kujali wengine, utupatie roho ya kuchukuliana, kama vile Paulo alivyosema, eti siri ya imani Baba ni kukuwa na dhamiri. Bwana, tupatie dhamiri, tupatie dhamiri ya kutubu na kuomboleza. Bwana, tupatie dhamiri ya kujua ukuu wako. Baba, ndiyo siri ya imani. Ninakushukuru Bwana, unastahili sifa Mesia. Hatuna cha kusema Bwana, wewe utatenda zaidi ya maombi yetu. Tunaomba kwa imani tukiamini utasema ajili ya maisha yetu. Ni kwa uwezo na utukufu wako Yesu Kristo, mfalme wa amani. Amen.
Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Shangilia Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu, uko Mungu. Haleluya. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Asante Yesu. Haleluya. Asante Yesu. Lazima ijulikane watoto wa Mungu wanapomwabudu.
You have to be known
Hata wajumbe wa mbingu wanashuka kuabudu pamoja nanyi.
Even with the father of the devil come down here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbele ya yote
Without going far,
tutarudilia kipindi cha kupokea wageni.
we go back to welcome guests.
Nimeona kumeingia mgeni rasmi.
I saw we have a special guest.
Yeye sitaomba kwamba kama kuna mgeni mimi nitamsimamisha,
I won't ask if it is a guest, I will
lakini kama kuna mwingine na yeye atasimama pamoja na wengine.
tell him to stand up. But if it is anybody else, they may also stand up.
Tunamkaribisha kwa fahari asalimie kanisa,
Amen.
asalimie kanisa na labda neno la kuongeza.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God.
Haleluya.
Haleluya.
Ndio nafurahi kuchangia na mwe ibada ya leo au neno leo.
I'm very happy to gather here with you guys.
Ni Mungu ndiye aliniongoza.
It's God that lead me here.
Vraiment sikuwa na programme,
I didn't have any plans,
lakini asubuhi nijisikia tu asema hapana, nitaenda ingia mwe.
but in the morning I was like, I will go there to worship with them.
Basi nikizani mara kwanza nashiriki, lakini nakutaka vipindi vingine.
I think it's the first time I've gathered here with you guys.
Hii ni nyumba yetu, ni kanisa letu, kanisa la Bwana, na Mungu awabariki.
This is our house. This is our home, the Church of God. May God bless you. Amen. Amen.
Watasimama wote, familia nzima,
The whole family will stand up.
baba, mama, kuna kijana kule, kijana pepea.
The father, the mother, and the son. The son wave.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Kama mlikuwa hamjui sheria wake ndio huyu.
If you didn't know that his sharing, that's him.
Sawa, Mungu atubariki, amen.
May God bless us. Amen.
Sawa, ndani ya hekalu la Mungu tunapaswa tufurahi.
In the house of the Lord, we have to be happy.
Wanatufundishaga kwamba
They usually teach us that
hata kama uko na ubiri, unaona kama watu wako wanazubaazubaa, unaweza ukasimamisha vyote ulikuwemo, ukatafuta kawimbo ama kastori kamoja katashitula roho za watu.
even when you're teaching and you see people are distracted, you may stop everything so you can find a story or a song to wake people up.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, tunafurahi kwa jinsi Mungu amekuongoza
So the servant of God, we're very happy for how God lead you.
na Mungu wetu apewe sifa.
May our God be praised.
Tuseme nini kanisa la Bwana?
What should we say, church? May God bless you. May you come back to next time.
Basi kwa kumkaribisha tutasema 1 2 3.
Karibu ndugu na Mungu akubariki pamoja nasi jina la Yesu.
Karibu ndugu, na Mungu akubariki pamoja nasi kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
Mtu atashuhudia,
We have a person who have a testimony.
lakini niliahidia ile siku
But I promised that day, last time,
kwamba nitawaletea verse
that I would give you a verse
zenye zinatuambia juu ya chakula.
that tells us about food.
Ninaomba msomaji mzuri, baada ya kusoma hizi verse
I will ask a person to read, a reader for After reading this verse,
tutaanza tunaenda kwa mwenye atashukuru.
we will go with the person who have a testimony.
Viswahili viko tofauti tofauti.
The Swahili Bible are a little different.
Tutasoma kwa Viswahili viwili.
We will read with two Swahili Bible.
Neno moja ni juu ya chakula.
One verse is about food.
Neno la pili ni juu ya upendo kati ya ndugu na ndugu.
The second is about love among each other.
Niende kwa ndugu yangu mara ngapi kwa wiki au namna gani?
How many times do I go to my friend's house?
Tutaanza na ile ya chakula.
We start with food.
Mithali
Proverbs 23,
23 mstari wa kwanza hadi 3.
verse 1 to 3.
Mithali
Proverbs
23 mstari wa kwanza hadi 3.
23, verse 1 to 3.
Tutaruka kusita mpaka 8.
Utakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala, muangalie sana yeye aliye mbele yako. 2. Tena Kooni kama ukiwa mlafi. 3. Usivitamani vyakula vyake vya anasa, kwa maana ni vyakula vya hila. Tunaruka 6. Usile mkate wa mtu mwenye husuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa. 7. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe. 8. Tonge lile ulilokula utaitapika, na maneno yako matamu yatakupotea. Amen.
Kumbe ufalme tunaandika Mungu. Tulisema kwamba katika kanisa lazima tuwafundishe maisha yote.
We said that in church, we have to teach you all life, the way to live.
Utakapofika ujue
So when you reach that step in your life, you will know.
utajishika namna
You know how to carry yourself.
Tumekubaliana hapo. Ukienda kwa mfalme
When you go to a king house or a palace, be careful.
uwe hai, utalipa ugali. Okay, hatuna muda wa kutafsiri, lakini iko wazi.
We don't have time to that.
Mithali
Proverbs
25
25,
17.
17.
Mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako ila kwa kiasi, asije akakukinai na kukuchukia. Amen.
Amen. Mguu wako usizoelee kwenda kwa jirani yako kila mara, mtachukiana bure.
Your legs should not get used to go to your neighbor's house every time. You will be hated.
Mguu wako uwe nyumbani mwa jirani yako wakati mmoja mmoja tu, asichoke nawe na kukuchukia.
Bwana Yesu asifiwe. Tusichukiane,
You should hate each other.
msiseme kwamba watu wanataka kutufundisha chuki.
Don't say, these people are trying to teach us to hate each other.
Yapo yanatokea jioni kwa fulani,
It happens. In the evening at somebody's house.
ingine jioni kwa fulani, ingine jioni kwa fulani, ingine jioni kwa fulani.
In another evening, different person's house.
Watabadilisha saa ya kupiga.
Then we change time of cooking.
Hata kwangu nitabadilisha bwana.
Even at my house, I'll change my time of cooking.
Tumesema kwamba isitubadilishe roho, bali itusaidie tuishi
We say, let it not change our heart, but help us in the way of living with knowledge of wisdom.
katika hekima. Lazima katika kanisa tujifunze kila maisha, tuwe werevu, tuwe wenye hekima.
In the church, we have to teach each other of the way to live. We should be understanding the also live in wisdom.
Nikiwa kwako nitakunywa supu, hamna shida, najua hutanilipisha, na nitakunywa mchuzi,
I will come and drink soup.
sitakuogopa,
I won't be scared, afraid of you.
lakini nitakuwa haki.
But I will be careful.
Lakini hapana kwako, kwa wale ambao wataokoka.
But not at your house, but to those who useful.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu akushuhudia.
Nikupe nini, ee Mungu wangu, wema wako wanijaza moyo. Nikupe nini?
Nikupe nini, Ee Mungu wangu, wema wako wanijaza moyo.
Nikupe nini?
Nikupe
Kulipa sina.
Ee Mungu wangu, wema wako wanijaza moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise God.
I thank God for this beautiful day.
Nashukuru Mungu kwa hii siku njema.
I thank God for everyone who's here.
Nashukuru Mungu kwa wote ambao mko hapa.
I thank God for today
Nashukuru Mungu juu ya siku ya leo.
because I would have been dead.
Maybe ningekuwa nimeshafariki,
But I thank God I'm here.
lakini nashukuru Mungu juu niko hapa. Amen.
Yesterday I was talking to Pastor
Jana nilikuwa naongea na pastor,
and we were discussing, he was teaching me something
tulikuwa tunaongea, alikuwa ananifunza vitu.
about covenants in dreams.
Madhabahu ni ya kichawi ndani ya ndoto.
And he was telling me you can make covenants in your dreams without knowing.
Akaniambia unaweza,
You have to pray and deny those covenants.
so nataka kuomba na kukataa hizo agano.
I had that, and when I went home,
So nilipofika nyumbani, hiyo ndio ilikuwa mission yangu.
that was my mission. I started saying I rebuke all covenants.
Nikaanza kukemea hayo maagano yote.
And I said, if I ever made any covenants, I'm going out of them today.
Nikasema kama kuna maagano yote niliyofanya nazikemea zote.
And the devil is very, I don't even know. The devil is very bad. The devil is very bad.
Shetani iko mbaya sana.
When I finished praying, I was very courageous and done.
Nilipokuwa naomba nilikuwa na ujasiri sana.
And I remember I sent Grace a message at that night.
Nakumbuka nilitumia Grace message.
And I said, this generation, we're not here to negotiate with the devil.
Nikasema hii generation yetu hatuko hapa kufanya
Masikilizano na shetani.
masikilizano na shetani,
I told her we don't fight for victory. We already walk in victory.
lakini tunatembea tunashinda.
Tunatembea ushindi. So I was feeling powerful.
So nilikuwa najisikia niko na uwezo.
When I slept,
Nilipolala
I dreamt
nikapata ndoto.
being buried.
Nikapata ndoto nimefariki, wamenizika.
Because I left their covenant, so I was being buried.
Juu nilikuwa niko na bomoa hiyo maagano, lakini nikajikuta nimefariki, wamenizika.
And I woke up so happy. I woke up so happy and I was victorious.
Lakini nikaamuka nina furaha juu nimepata ushindi.
I said today we're going to have a good day. I prayed for the service.
Nikasema leo tutakuwa na siku njema, nikaombea ibada.
I said I'm coming early today because I want to be the one to start the song.
Nikasema nitakuja mapema
I want to be the one to start the service today.
juu nataka mimi nikuwe wa kwanza hapa kuanza ibada.
When we were coming, I'm talking to Isaac, reminding them they're going to sing today.
Tulipokuwa njiani, nilikuwa naongea na Isaac, niko nawaambia tutaimba leo.
I reminded them the chorus and the song.
Niko na wakumbusha ile chorus.
And I started singing and worshiping.
Nikaanza kuomba, niko nafanya maabudu.
And all of a sudden, my tie and the iron, not even the tie, the tie did not burst, but the actual iron.
Muda sio mrefu nani ile pine yangu ya gari, sio pine ile kila mara kinashika nani gari, pine
Like the actual iron that touches it turned. It turned.
kikageuka.
And I lost control of the car.
Nika lose control ya gari.
And then my life just flashed at first. At first my life flashed and I didn't know what to do. I was fighting with the car.
Maisha yangu kama yakapotea hivi, lakini nilikuwa nagombana na gari.
I was near the top, so I was not on a high speed. I was near the tall place, so I was not in a high speed.
Nilikuwa karibu na ile toll, sikukuwa kwa spidi kubwa, nikaanza sikukuwa na uwezo wa kusimamisha gari.
I was not on a high speed. And I started praying because I couldn't stop the car. I looked and I went into another car because I was on another lane. I went into another lane and bumped into another car.
Nilikuwa kwa line, na line moja, nikatoka kwa ile line nilikuwa hemo, nikaturn kwa gari ingine.
And I almost hit others, but I started praying. And my only prayer was, Jesus, have mercy on me.
Nilitaka kugonga ingine gari, lakini nikaendelea kuomba, nikasema Mungu naomba rehema.
Because I couldn't stop the car. I was trying to take it to the side of the road, but I was going to go turn in the other road, in the other way of the highway.
Nilikuwa najaribu nitone niende kwingine njia, lakini ikaonekana naweza kuenda kwingine highway.
As I was praying, all of a sudden I saw the car accepting. I went to the side.
Nilikuwa naomba nikaona gari yangu ikaanza kuturn kupembeni.
It suddenly stopped and it was still in drive.
Ikasimama.
It stopped and it was still in drive. I couldn't put it in park.
Ilisimama lakini bado ilikuwa kudrive.
And I'm scared. I'm thinking, it's going to stand still. But it stopped. It just completely stopped.
Nilikuwa naogopa kama inaweza kuturn lakini ikasimama.
It didn't go to park. It just stayed in drive and just stopped.
Haikuenda kupark, sikutia kupark lakini ilikuwa kudrive, lakini ikasimama.
The person that I knocked, thank God, they were fine.
Lakini wale watu ambao niligonga walikuwa wako sawa.
So they came out, to check on us.
Wakatoka mgali wakakuja kututizama.
But I thank God because it would have been a bad accident. I would have gone to another road.
Lakini nashukuru Mungu juu ingekuwa ajali mbaya sana ningeenda mwingine njia.
So when you see, I told people, when you see me dancing here,
Naambia watu wakati unaniona hapa niko nacheza,
when you see me crying,
unaponiona nalia,
God is just merciful.
Mungu yuko Mungu wa neema.
I would have been gone today.
Ningekuwa nimefariki leo, lakini nashukuru Mungu.
But I thank God. May God bless you.
Mungu awabariki sana. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Mungu wetu ni mwema.
Our God is merciful.
Maombi tunayoomba
The prayer we pray, God hears it.
Mungu anayasikia na Mungu anatupigania,
Hears it. And God continues to fight for us.
lakini haya yamemtokea
But this that happened to her
ni sababu alikuwa katika vita.
is because she was fighting the battles.
Sasa yule anayepigana naye anataka angalie kwamba kweli huyu ana Mungu, lakini Mungu alionekana hakuonekana.
So those people who fight against her, they will look at if it truly she has a God. But God showed himself. But God showed himself.
Amen, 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 amina.
Amen. Amen. Amen.
Tukikumbuka kila tunapoingia ndani ya gari,
Will we remember every time we go, every time we enter the car,
mwambie Mungu nitangulie.
always pray and tell God,
Maneno mafupi tu lakini yenye nguvu.
go before me. Just little short prayer, but they are powerful.
Asante, asante sana.
Thank you.
Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana.
First announcement, Jesus is God. Amen.
Wanijua, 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 wanitambua. Baba, tunaliinua jina lako, tunasema tena asante. Wewe ni Mungu wetu, nasi ni watu wako. Ndio sababu Bwana, hatuwezi enda bila kukushukuru. Tunashukuru kwa mema yote Bwana unayoyatenda kwetu. Tunashukuru kwa neno lako. Tunashukuru kwa mtumishi wako ambaye ulimtumia Bwana, na ukaona nyakati hizi ni vema sisi kulishwa neno hilo. Tunachoomba sasa Bwana, Roho wako Mtakatifu azidi kuwa mwalimu kwetu, azidi kuwa msaidizi, ili neno hili Bwana lisingalikuwa kama vile maji ambayo Bwana yamemwagwa tu na yanaondoka, bali neno hili iwe mbegu ambayo itakaa ndani mwetu Bwana na kuzaa matunda mema. Baba yetu, tunataka kuondoka. Tunaomba hatua ya kwanza iwe ya kwako, hatua ya pili iwe yetu, ya tatu jeshi la mbinguni likituzunguka. Baba, tunaagiza malaika wako watangulie katika njia zote ambazo tutazipitia. Panda na wanaopanda, shuka na wanaoshuka, baki na wale watakaobaki. Bwana, utulinde sote, ili wiki nyingine tena Baba tutakaporudi hapa tukushukuru. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uende na sisi sote sasa na hata milele. Amen.